Na shida kama hii, lakini haki yao huwa inadhulumiwa. Dhuluma ambayo mtu anaweza kutoka ndani, wale ambayo wanagangania kama huyu vile anagangana, unaweza kutoka ndani. Watu wetu hapana watu wa kusubiri. Watu wetu ni watu wakiona maneno ikaanza kuingia kwa koti, basi unaona koti inaendelea kwa muda mrefu, unatoroka, unawachana na haki yako, haki yako inapotea. Lakini huyu leo ametoa dhahiri ya kwamba haki inaweza patikana baada ya muda, hata kama ni mrefu, itaweza kupatikana, na aligangana, alipata haki yake. Hii ni haki ya jamii ya wafugaji, sio yake peke yake, ni yetu sisi. Sisi ni watu ambayo tumedhulumiwa, watu ambayo wamebaki nyuma. Licha ya kuwa sisi tumebaki nyuma, serikali hakuwa akiangalia sisi kama jamii ambayo wamewachwa nyuma alafu anatupatia mkono. Hatukuwa na namna hiyo, lakini leo serikali kuwa na sisi, koti kuwa na sisi na kupeana sisi mkono ni jambo ambayo sisi wote tunashukuru, lazima tunajidai nayo kwa muda mrefu namna hiyo. Ya tatu, mimi nilikuwa nataka kusema tu kidogo ya kwamba sisi wafugaji ni kama tumelaaniwa. Wafugaji wanachukiana. Iko kabila hapa Borana, Gari, ni watu wanazungumza lugha moja tu. Somali unasikia hawa ni dini moja, tunaingia kwa msikiti. Mswahili, Mwarabu, nani. Ukiwa ni mfugaji unakuwa na shida ya tofauti ya watu. Watu wanagangana juu ya ardhi, watu wanagangana juu ya maji, watu wanagangana juu ya ile resource Mwenyezi Mungu amempa hawa. Wanauana kila siku, sisi na uana, watu na uana. Hakuna maana jambo hiyo. Saa hii usalama imezorota katika Isiolo County kwa sababu Samburu ni wafugaji, ni watu wetu, hata kama wawe dini yetu hapana moja, wanakuja kuchukua mifugo hapa. Wasomali wanagangana na Borana huko pande ya Lagdera, Waborana wanagangana na hawa watu, wanagongana, wanaumizana. Hii ni jambo ambaye ya kustajabisha sana. Tuache haya jambo, imepitwa na wakati. Sisi saa hii kuuana hakuna maana kwetu hata kidogo. Isitoshe, ya ajabu zaidi ni ya kwamba viongozi wanalumbana. Kaunti ya Garissa, kaunti ya Isiolo, kaunti ya sijui ya Marsabit, viongozi wanapigana. Kura imekusha, watu wamekusha peana hao mkono. Hakuna mtu anapigana na kiongozi. Gavana ya Isiolo amepata kiti, yeye ndio gavana leo, hakuna shaka yote. Hakuna mtu, hata sisi BCE ambayo tulikuwa tumepinga, tumekubaliana na yeye, tusema haya, endelea makatano, tutakuwa pamoja na wewe. Nini sasa wanarudi tena nyuma, wanalumbana hapa. Gavana ya Marsabit na Isiolo, kila mmoja yuko na resource yake. Badala ya kusaidiana hii resource kupatia watu kwa njia mzuri, inakuwa ni vita. Mtu kuingia kwa jukwaa unasikia ni vita tu. Oh, Marsabit imefanya hivi. Oh, Isiolo imefanya hivi. Oh, Tana River iko namna hii. Tuache hii jambo yote, watu warudishwe kwa usalama, watu warudishwe kwa maendeleo. Sisi tupate maendeleo, sisi tumebaki nyuma. Sasa hii maendeleo imeanza kuja. Barabara hii kutoka hapa kwenda mpaka Mandera ni ya kufungua Northern Kenya. Lakini sisi vita tu. Hata wale wanafanya kazi huko, kwa hiyo wafanyikazi ambayo wanafanya kwa kujenga barabara, badala ya 70% ingekuwa watu wetu, 30% ndio kwa watu wetu, leo 70% inakuwa watu wengine. Hii yote ni kwa sababu sisi tumejisahau, sisi tuko vita katikati yetu, wengine wanapata nafasi wanakwenda kupata hiyo faida. Hii ni hasara kwetu. Tafadhali ningeomba, ningewasihi watu wangu, watu wetu, tupendane, tuache maneno ya kulumbana. Hii ndio inaleta vita ya wenyewe kwa wenyewe, hii ndio inatudhaifisha. Tafadhali wache sisi tupendane, tuwe kitu kimoja. Kwa haya machache.